Ninaitwa Mwalimu Neema Michael Magembe, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Peramiho. Mchakato tulianza tarehe 24 ya mwezi wa pili kulingana na maelekezo ambayo tulipewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo tarehe 24 mwezi wa pili tuliweza kukutana na vyama. Kwa maelekezo ilikuwa ni kwamba tukutane na vyama vyote. Kwa hiyo sisi baada ya kutoa matangazo kwa kutumia makatibu wa vyama vyote ambavyo tunavyo Songea DC, na tuliweza kupeleka kwa vyama vyote. Lakini vyama vilivyojitokeza tarehe 24 mwezi wa pili na ambavyo tumeweza kufanya nao kikao vilikuwa ni vyama 9 vya siasa. Tuliweza kufanya nao kikao, tukawaelewesha na tukawapa sasa tangazo rasmi kuhusiana na uwepo wa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Mbinga Mharule, jimbo la Peramiho. Katika vyama 9, jumla ya vyama 4 vimeweza kujitokeza kuchukua fomu, na zoezi la utoaji wa fomu kwa mujibu wa ratiba ambayo tumekabidhiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, zoezi ilianza tarehe 27 mwezi wa pili na ambalo tumelihitimisha leo tarehe 4 mwezi wa tatu. Hivyo jumla ya vyama 4 vimechukua fomu, ambapo ni chama cha UMD, UPDP, Demokrasia Makini pamoja na Chama cha Mapinduzi. Na vyama hivyo 4 ambavyo vimechukua fomu ndivyo hivyo hivyo 4 ambavyo vimerudisha fomu siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 3 2024. Ndio. Ni kweli baada ya hapa kampeni zinaanza, na kwa mujibu wa ratiba ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi wametukabidhi ni kwamba kufikia tarehe 5, yani siku ya kesho, baada ya kuhitimisha leo zoezi la uteuzi wa wagombea, siku ya kesho tarehe 5 mwezi wa 3 kampeni zinaanza mpaka kufikia tarehe 19 mwezi wa 3, na kufikia tarehe 20 ndipo zoezi la uchaguzi litafanyika. Kwa siku ya kesho sisi tumepanga kukutana na vyama hivi ambavyo vimeweka wagombea ili kuweza kukaa nao pamoja na kujadili ratiba ya pamoja ya kuweza kufanya kampeni ili kuzuia migongano hasa kwenye maeneo yetu. Kwa tutakaa nao pamoja. Wananchi wamehamasishwa kujitokeza kwa sababu siku mbili zilizopita tumekuwa tukipita na gari ya matangazo kuwatangazia wananchi wawe na uelewa juu ya uchaguzi huu mdogo wa udiwani. Kwa hiyo tumetoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi wetu kwa kutumia gari la matangazo. Kwa hiyo na kuwahamasisha sasa ili waweze kujitokeza kwa wingi. Hivyo ninaendelea kuwasisitiza kwamba wajitokeze kwa wingi kama ambavyo tumewatangazia, ili siku ya kupiga kura tarehe 20 wawepo kwa wingi. Lakini pia kwenye mikutano ya kampeni ambayo itaendelea, wananchi waendelee kujitokeza. Na rai yangu mimi kwa wagombea wetu wote ni kuendelea kuwa na wavumilivu, kuvumiliana, lakini pia kutumia lugha za staha kwenye kampeni zao, ili sasa wajenge ushawishi kwa wananchi, waweze kuwachagua kwa kile ambacho wananchi wanawashawishi.
Sisi Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama ambavyo tunashiriki uchaguzi mdogo wa nafasi ya udiwani. Tumefanikiwa kurejesha fomu katika ofisi ya tume kuelekea uchaguzi huu mdogo wa nafasi hii ya udiwani. Kata hii tumedhamiria kwanza kutetea nafasi hii. Mwaka 2020 wananchi walichagua diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kupitia uchaguzi huu na sisi tumejipanga kwa maana ya kutetea nafasi, kuhakikisha tunashinda, na sio kushinda tu, tutashinda kwa ushindi wa kishindo. Tunataka tumuheshimishe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunahitaji kumheshimisha Mheshimiwa mbunge wetu na waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama kwa kuwapa shukrani nyingi, kwa sababu hawa watu, kwa maana viongozi wetu, wamefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika jimbo, wilaya, lakini pia na kata hii ya Mbinga Mharule.
Tunapenda kushukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Imeenda vizuri. Imeenda vizuri na hakuwa na ila yoyote. Hii tunasema asante kweli, Mheshimiwa Samia ameweka huru, kwani kufanya hivyo ni kuchangia uchumi wa demokrasia. Ila kikubwa sisi wanademokrasia tunataka uchaguzi uwe wa huru na haki.
Kwa kweli mimi binafsi pamoja na chama changu tunashukuru na tunashukuru serikali vile vile Utaratibu mzima umekaa vizuri sana kwa kweli. Tumeona wapinzani kama wapinzani hatujanyanyaswa kwa kweli. Watu ambao wa uchaguzi ambao wametutetea hapa wametukarimu vizuri, sehemu ambazo tulikuwa labda hatuzielewi wametuelekeza kwa ukarimu. Kwa hiyo tunashukuru sana, walikuwa vizuri.